Karibu tena mpenzi mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Kama ndo kwanza unajiunga na mimi na haujasubscribe, tafadhali naomba fanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo nitakuwa na share na wewe katika ukurasa huu. Leo nataka tuangalie namna ya kufanya passing chord moja hapa katika ufunguo C ambayo ni hii hapa. Kumbuka hii ni kodi namba 5 katika ufunguo C. Kumbuka hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu, hii ni nne, hii ni tano, lakini tunataka tupige maina yake hii hapa. Hii ni maina, tunataka tuangalie namna ya kuiapply unavyojaribu kupiga mzunguko wako wa wimbo. Kwa mfano, naona nimeanza hivi. Hii ni moja, 1 5 1 3 5 1, nikapiga hii. Hii ni minor 5, alafu nikaja kupiga 4, hiyo hapo. 4 yangu hapa nimeshika 4, nimeshika na moja, wakati hapa nimeshika namba 4, nimeshika namba 6, nimeshika na namba 2. Kwa hiyo sasa kinachoonekana hapa ni kwamba kumbe hii hapa inapigwa unavyotoka moja kwenda 4. Kwa nimeanza hapa nikapiga hiyo hapo, unaona ninavyoitika vizuri. Kwa hiyo passing chord hii tunaiapply unapotoka moja kwenda 4. Naona, kwa hiyo hapo nimerudi moja, nimerudi moja, naona hiyo naenda 5. Kumbe inaweza ukaipiga pia unapotoka moja kwenda 5, kwa sababu nimetoka kwenye moja yangu hii hapa. Hii ni moja, yani hii ni tatu, hii ni moja, alafu hii ni tatu, hii ni tano na hii ni moja. Naona kwa nimeigusa alafu nikaenda 5, hiyo hapo. Kwa hiyo kwa ni rahisi hivyo. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Kwa ni rahisi kihivyo, tuone. Hii ni moja, passing chord 4, moja, passing chord 5, moja, passing chord 4, passing chord 5,